Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mbengo TV tunapata nafasi ya kuzungumza na Madee. Madee ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kufanya kazi na Gardner G. Habash, na pengine kwa upande wake ana story ambayo anaweza akatupatia kuhusiana na marehemu kipindi cha uhai wake. Habari yako brother Madee?
Safi, mambo.
Pole na msiba.
Pole na wewe.
Asante sana. Kwanza tuanzie hapa. Taarifa ya msiba uliipokea ukiwa eneo gani?
Nilikuwa niko nje kidogo na mji, lakini kulingana na utandawazi sasa hivi umekuwa chap kwa haraka kupata taarifa yoyote duniani, na mimi nilipokea kama ambavyo wamepokea watu wengine. Yes, nilistuka kwa sababu Gardner ni brother, Gardner ni rafiki, ni mtu ambaye tumeishi naye miaka mingi, kama ujuavyo kazi zetu za mziki hizi. Yes, of course. Afu yeye ndo mtu wa kwanza yeye kuplay ngoma yangu ile ya kazi yake Mola. Nilidirectiwa na babangu, nenda kamuone mtu fulani. Kwa mzee wangu akanipeleka Kitega Uchumi, nikaonana na Gardner, kamkabidhi wimbo. Unajua Gardner alikuwa akikuongelea tu wewe umetoka. Yes.
Katika kumfahamu Gardner kipindi ambacho cha uhai wake ulimfahamu vipi? Faza ndo alikudirect kwake moja kwa moja as you said, ama kulikuwa na zile story kwamba unasikia kuna mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi, ama tulishawahi?
Nilikuwa namjua Gardner, namsikia Gardner kwa sababu kuna sifa nyingine nikupe. Gardner ni kati ya watangazaji, ni kati ya mtangazaji ambaye hatukuwahi kumfananisha na mtangazaji mwingine kwenye kuongea. Unajua watangazaji wengi wanakopiana, kama ambavyo ujuavyo wanamuziki pia wanakopiana, biashara pia watu wanakopiana. Lakini Gardner yeye alikuwa peke yake, sijawahi kusikia mtu fulani anafananishwa huyu kama Gardner. Kwa hiyo alikuwa na upekee huo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaanza kumjua, kumsikia kabla bado sijakutana naye. Kutoa wimbo wa kazi yake Mola, nafikiri ndo nilipata bahati ya kukutana naye na kumsikilizisha wimbo wangu na kupata nafasi wimbo wangu kuchezwa.
Kila mtu ana historia yake. Mtu anapotangulia mbele za haki kuna ile historia ambayo inabaki kama funzo ama tunaweza tukasema ni kumbukumbu. Ni kipi ambacho kimebaki kwenye maisha yako kinakuwa kama alama ambacho ilitokana na Gardner?
Ilikuwa kila mwaka ni lazima anipeleke Tanga, Tanga Beach Resort pale kunakuwa kuna birthday ya mzee wetu Kindoroko. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunasherehekea pale, na yeye Gardner alikuwa ni mtu wa Tanga, yani ni mtu ambaye makazi yake ya muda mrefu pia yalikuwepo kule. Kwa hiyo alikuwa akipata simu tu kutoka kule kwamba bwana tewa na mziki kadhaa, kwa hiyo ni lazima ni face wa kwanza mimi and then Dogo Janja, kwa kufahamu kwamba hawa ndo watu wangu wa karibu, na pia anafahamu Madee anatokea hapa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndo kumbukumbu ambayo nitaendelea kubaki nayo kwamba ikitokea mchongo wote unaohusu Tanga, Gardner lazima nipigie misimu niende Tanga. Yeah.
Pengine kwa upande wako unaweza ukawa na tafsiri juu ya neno hili. Kwa mujibu wa Gardner kipindi cha uhai wake, nakumbuka alikuwa anafanya kipindi, alikuwa kwenye kipindi pale, akawa anasema huu mwaka 2024 anaona kuna mwangaza mkubwa sana. Kwa upande wako, huu mwangaza ulihisi ni mwangaza wa aina gani labda?
Kifo ni fumbo ambalo tumetengenezewa kulifumbua mpaka siku ambayo itakuwa limeshatokea ndo watu huwa wanalifumbua. Nafikiri kila mtu huwa ana mafumbo yake, huwa anayaongea kipindi ambacho siku zake zinakuwa ziko karibu kurudi kwa Allah. Kwa hiyo hata wewe inawezekana kuna maneno ushayaongea sana. Hayo yote tutakuja kuyafumbua pindi ambapo umeondoka. Kwa hiyo kifo ni fumbo, hakuna mtu ambaye anaweza kufumbua hilo fumbo. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ametengeneza hiyo. Kwa hiyo lile neno nafikiri lilikuwa ni fumbo, tumekuja kulifumbua kipindi ambacho hayupo, lakini pia linaonyesha ishara kwamba huko tunakoelekea pana mwanga mzuri kuliko hata huku. Tumetaarifiwa na vitabu tofauti tofauti, tusipende sana dunia. Dunia ni makazi tu ambayo tunapita, huko ndo kuzuri tunakoenda. Kwa hiyo haya mema ambayo utakuwa unayafanya hapa ndo huo mwangaza wenyewe aliosema Gardner anaenda kukutana nao huu mwaka huko anakoelekea.
Mimi nataka uambie wasanii lakini pia mashabiki wenzake, mashabiki wake Gardner, neno moja Kutokana na hichi kilichotokea, ni kipi kinapaswa tujifunze?
Kujifunza ni kukumbushwa tu, kukumbushwa kila siku upendo. Gardner alikuwa anapenda watu. Gardner alikuwa na urafiki na kila mtu. Gardner alikuwa mwema. So tujifunze kuwa wema, tujifunze kuwa na upendo, tujifunze vingi ambavyo ameviacha Gardner, tubaki navyo kama somo, tubaki navyo kama mafunzo, kama elimu, ili mradi na sisi tukiondoka, tunaona hapa watu wengi wamekuja kwa ajili yake yeye. Ili siku ukisema, ili siku ukiwa umeondoka, basi waje watu wengi kama hivi kukuombea, kulilia, yes, kuwapa faraja familia yako. Yeah.
Mimi niseme asante sana.
Asante bwana.
Kuwa katibu mkuu, lakini mimi ni mwanahabari mwenzake wa Gardner, na naomba kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana familia, poleni sana Clouds kwa msiba huu mkubwa. Mimi ni kati ya watangazaji ambao sauti zetu zilisababisha tukapoteza confidence, lakini kutokana na utangazaji wa Gardner na sauti yake nzito na hii nzito eti, basi tukapata confidence. Lakini nilichotaka kusema, Gardner katika kazi hii ya utangazaji aliweka vitu vingi sana, pamoja na vyote vilivyotajwa, lakini zaidi aliweka ubunifu. Gardner ni kizazi cha watangazaji cha sisi, yaani ukiondoa wale wa zamani wa miaka ya 90, 80, ngapi, sisi wa karibia ya 2000 na baada ya 2000 ndio kizazi chetu pamoja na Gardner. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Gardner alifanya kazi kubwa ya kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Tunashukuru sana kwa mchango wake na maisha yake. Lakini kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gardner amefanya kazi kubwa sana ya kupromoti sanaa. Tunamshukuru sana kwa mchango wake, tunashukuru sana kwa maisha yake. Lakini zaidi ni kwa haya ambayo wengi wameyasema na si vibaya kuyarudia, kwamba tunapoishi duniani basi tuwe baraka,